Kwa hiyo tunashukuru sana, tumepata nguvu kazi kubwa, tunahitaji sana. Basi kwa uchache mimi sitaki kwenda mengi, lakini najua mtapitishwa kila mahali, lakini watawaelezea pia stahili zenu nafikiri. Jamani, msije mkasema na mkalalamika sana mshahara wa serikali mdogo. Mama Samia ameongeza mshahara, wote tunafahamu eh? Kiwango cha chini alisema sasa hivi ni ngapi? 500,000. Yaani hiyo ndo tunaanzia, afu tunaenda juu. Lakini serikali ina mambo mengine mengi, watawaelezea nafikiri kama kuna mikopo, fursa, angalieni yote. Lakini muiangalie vizuri, hata kama unapewa mkopo, muwekeze maeneo ambayo yanazalisha na kukupatia faida na kuweza kugrow. Msiende kukopa halafu mnaenda sitaki kumalizia
Wameshaelezwa.
vya starehe starehe na nini. Fanyeni vitu vya msingi, vitu vya maana. Maana wengine inawezekana huko alishakubuu kwenye ulevi wa pombe sijui nini. Hapana, acheni hayo. Sasa hivi tuende vizuri ili tupange, ndio future. Future yako unaianza vizuri sasa katika utumishi wa umma, twende vyema. Na kama unataka kwenda mbali zaidi, inabidi uzingatie sana nidhamu, staha. Fika mahali ugenini, tulia, soma mfumo unavyoenda, useme kwamba hawa watu wanaishije, hawa watu wanafanya staili gani? Yaani ukijifunza baada ya muda utazoea, utasema mwanzo nilikuwa nashangaa, nilikuwa naona kama sivyo, lakini baadaye utaona ni sawa. Na ukishaelewa vizuri hautakupa shida. Kwa hiyo tujitahidi kuwa kidogo, tusiwe haraka sana kujaji upesi kabla hujaelewa situation halisi ya pale. Kwa hiyo tuende na vingine vingi, tuulize, msiogope kwenda kumuulizia kiongozi. Gonga hodi, mwambie mimi naona eti kuna hiki na hiki na hiki, inakuwaje hapa? Shirikisha. Sawa eh? Mnapokaa hata kwenye vikao vile vya idara, sisi tuna taratibu, kila mwezi tunakaa kwenye idara. Kwa hiyo mnapokaa kwenye idara, ongea, uliza, changia, ili upewe maelekezo vizuri, badala ya kukaa nalo dukuduku. Uliza tu kwa upole ili upate guidance nzuri. Kwa hiyo ninamalizia kwa kurudia tena kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nashukuru sana kwamba tumepata watumishi nyinyi hapo kuja kutuunga mkono kwenye kazi zetu. Tunawathamini sana na viongozi wenzangu nawaomba sana, hawa wanapofika tuwalee vizuri, aidha ni watoto wetu, aidha ni wadogo zetu, lakini tuwalee vizuri, tuishi nao vyema, tuwasikilize kama wana changamoto, tuangalie namna bora ya kuweza kutatua, lakini tuende nao kwa pamoja, lakini tuwatumie. Alafu msiwabanie, wapeni kazi. Unajua unapopewa kazi nyingi sana zaidi ndio unajifunza upesi na ndio utakuwa vizuri zaidi. Ukiachwa idle haitakusaidia. Kwa hiyo jitahidi na wewe mwenyewe kujiinvolve, kuonesha utayari wa kutaka kufanya jambo. So let us be sharp. Kuwa sharp ni kutumika kufanya kazi, na ndio maana tunaitwa nini? Watumishi wa umma. Sawa eh? Tusichoke. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.